Na nyumba Chanika. Ila ilipofika 2017 niliiuza kwa shemeji yangu, mume wa mdogo wangu.
Ndio. Mhm. Eh.
Baada ya kumuuzia ile nyumba Chanika, mwaka huu mwezi wa 9, mdogo wangu akanipigia simu akaniambia, dada, ile nyumba imeuzwa.
Mm. Mhm.
Nikashangaa, imeuzwa? Akasema eh, na mume wangu ametahamaki, anasema labda wewe umeiuza tena kwa mara ya pili. Nikamwambia tangu nyumba nimeiuza 2017 nije niuze tena 2023. Kweli hata kama nina shida ya hela, lakini siwezi kufanya hivyo.
Mm.
Akasema sasa dada, unanisaidiaje? Maanake hali imekuwa mbaya. Nikamwambia haina shida, mimi nitatoka nitaenda Chanika kwenda kumuona huyo mama ambaye amenunua hiyo nyumba, nimuulize ameuziwa nyumba na nani.
Mm.
Alafu pili, naomba tumtafute yule fundi ambaye mimi ndio kwa ananijengea, ndio ambaye tulikuwa tumemkabidhi ile nyumba kama muangalizi. Akasema cha kushangaza, yule fundi ambaye ndio kwa tumemwachia kama muangalizi hayupo, ameondoka, amesema ameenda Mtwara, na yeye ndio aliyepigia simu mume wangu kumwambia kwamba mbona pale nyumbani kwako kuna ujenzi unaendelea, je, umeamua kuendelea na fundi mwingine?
Mm.
Shemeji yangu akashangaa akasema hapana, mimi sifanyi ujenzi wowote.
Mm.
Imekuwaje tena na wewe ndio fundi na wewe ndio mwangalizi wa hiyo nyumba?
Ehe.
Iweje tena sasa hivi unaniambia kwamba kuna mtu anafanya ujenzi? Ikabidi shemeji yangu amtafute mdogo wake ambaye anakaa Kigamboni, aende pale Chanika kwenda kuongea na yule mama. Alipomkuta akasalimiana naye, akamwambia mama, hii nyumba mimi ni ya kaka yangu, ni mwanajeshi yuko Arusha. Yule mama akamwambia hebu nipishe huko, mimi nimeuziwa nyumba hii na mwanajeshi, lakini yeye ni mstaafu.
Mhm.
Akasema hapana, mimi kakangu sio mstaafu, yupo. Akasema bwana, hebu nipishe, utakuwa tapeli.
Eh.
Ikabidi yule mama atoke akamwite mjumbe, akasema ngoja mimi nikamwite mjumbe aliyeniidhinisha hii nyumba. Akaja yule mjumbe mpaka pale, akamwambia mtoto unasemaje? Akasema nyumba mimi ya kakaangu, ni mwanajeshi na hajastaafu, yuko Arusha. Sasa inakuwaje huyu aseme kwamba ameuziwa nyumba na mwanajeshi na ni mstaafu? Akasema bwana mtoto, tupishe nyumba, sisi tumeiuza. Yule mama akasema mimi nyumba nimenunua kwa milioni 8.
Mm.
Yaani nyumba ina thamani ya milioni 20, yule mama akanunua nyumba ya milioni 8.
Mhm.
Kwa kimefanyika, mimi niliwasiliana na shemeji yangu, shemeji yangu akaniambia mimi nitaomba ruhusa, nitatembea usiku kwa usiku, naomba saa 5 tukutane Chanika. Na kweli shemeji yangu alifika Jumatatu Chanika saa 5, aliondoka Arusha usiku wa saa 8, yuko na mke wake na mtoto anakuja Chanika.
Mm.
Tulipofika pale paka kwa yule mama akatuonyesha makaratasi, na sisi tukaonyesha makaratasi ambayo mimi nilimuuzia shemeji yangu. Tukamwita na yule mjumbe aliyeidhinisha pale, ikatolewa sura. Kichoshangaza sasa pale inaonekana yule fundi wa mara kwanza ambaye mimi nimemwachia walifoji jina la baba yangu, yaani kwa hata kuweka kama vile uchonganishi kati yangu mimi na shemeji yangu.
Mm. Mhm.
Wamepatia jina langu la Mariam, lakini jina la baba wamekosea.
Mhm.
Unaona, wameandika tofauti, wakachukua na watu ambao wako wanawajua wako upande wangu, wakaandika kama ni mashahidi, alafu wakuwa wanamjua aliyeniuzia kile kiwanja, wakaandika.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Wachukua wamekosea mwaka ambao nilikuwa nimenunua kile kiwanja na kiasi cha pesa pamoja na nyumba. Kwa hiyo tukichokuwa tumeamua, ikabidi yule mama akasemaje, mimi hapa aliyeniuzia ni baba, huyu ni mtu mzima, sidhani kama anaweza kawa amenitapeli.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa, haina shida, wewe una uwezo wa kumkamata huyu baba. Akasema yeye, kwa sababu kaniambia ana viwanja vingine vipo Kisarawe. Nikamwambia sawa, wewe wasiliana naye, alafu kishamkamata mpeke polisi, mimi nitakuja. Akasema sawa. Tukaondoka. Baada ya Jumatatu ilipopita, Alhamisi shemeji yangu ilitakiwa arudi kazini kwa sababu aliomba emergency ya siku 3. Kwa Alhamisi shemeji yangu akanipigia simu akaniambia, shemeji, yule baba amekamatwa na sisi tumewapa maaskari namba yako ya simu, kwa hiyo watakupigia simu, naomba ushirikiano wako. Nikamwambia haina shida. Basi Ijumaa ilipofika, OCD wa Chanika akanipigia simu mida saa 1 usiku. Halo, habari nzuri, naongea na Mariam? Nikamwambia ndio.
Akaambia nakuhitaji Jumatatu kituo cha polisi kwa sababu kuna udanganyifu wa nyumba. Nikamwambia sawa. Akasema kwa sababu huyu baba ni mtu mzima, nina imani kabisa hawezi kutapeli. Nikamwambia sawa baba, haina shida, mimi nyumba ni yangu, wala huyo mzee mimi sijamuuzia. Akasema sawa, tutajua nani tapeli. Nikamwambia sawa. Jumatatu imefika, nikaenda Chanika kituo cha polisi pamoja na baadhi ya mashahidi upande wangu, na yule mama akawa amekuja pale. Sasa kilichokuwa cha kushangaza, yule baba alikamatwa siku ya Alhamisi na hakutakiwa kutolewa kituo cha polisi mpaka siku ya Jumatatu. Lakini tukashangaa siku ile ya Ijumaa yule baba yuko nje. Nikamuuliza yule mama, mbona yule baba anafanana kwenye ile picha? Akasema yuko wapi? Nikamwambia si yule pale, yule mzee kavaa kibakashea. Akasema ndio mwenyewe. Akasema polisi kwa nini wamemtoa? Kwa sababu hakutakiwa kutoka mpaka Jumatatu, nani kampa dhamana? Tukampigia usaidia, akasema anakuja, kuna mahali nipo, mida ya saa 7 nitakuwa nimefika hapo.
Ehe.
Kwa hiyo mvumilie. Wakati hapo alituambia tufike mapema saa 2 kamili. Ikabidi tuvumilie kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 7. Tulipofika, yani kama kuna kitu kilifanyika. Tumeingizwa kwenye chumba pamoja na yule baba mtu mzima. Akawa kwanza, mimi nikaa nimeenda na wifi yangu, dada wa shemeji yangu, ambaye naye pia ni mwanajeshi, ambaye alikuwa ni shahidi wa upande wa shemeji yangu. Tukafika pale polisi akaanza kumuuliza wifi yangu, unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Kupo fulani fulani. Na wewe? Nikamwambia Mariamu fulani fulani. Kwa hiyo moja kwa moja yule baba akawa ameshajua, kumbe Mariamu ndio huyu. Kwa hiyo tulivyoenda tena kwa UCD, akaanza kuuliza, kesi yenu wewe mzee aliyokuuzia hapa yuko wapi? Akanyoshia mimi kidole. Mimi kwa kweli nilicheka. OCD akasema, usimcheke, hizo ni dharau. Nikamwambia sio dharau. Nikamwambia huyu baba anakosea, huyu baba ni mtu mzima, ni kama babu yangu au baba yangu. Huyu mtu ambaye ulimkabidhi mara ya kwanza maeneo haya ndo aliyefanya mchezo huo. Maana eneo lile kule mafundi wengi wana tabia kufanya hivyo, nyumba ukiiacha muda mrefu mikononi mwake anafanyia utapeli kwa uzia watu mtu mwingine.
Ehe.
Kule maeneo hayo ndio alipo. Nikamwambia sawa. Sasa siku wakati ninaondoka, wao kule mbele walikuwa wanaongea, mimi nilizunguka nyuma ya nyumba nikachota mchanga. Kama nakumbuka baba, nilikuletea wakati tunaenda mlimani, nikakuelezea, nikakukwambia baba, na mchanga huu hapa, wakati tunaenda mlimani naomba ukaniombee.
Ndio.
Mungu kwa kweli ametenda. Imeenda ile kesi, sijawahi kupigwa tena na simu na askari tangu siku ile nilipokuwa nimeondoka pale kituoni.
Hebu mpigie Yesu makofi. Hayo makofi unapiga kwa mwenyekiti wa mtaa. Pigie Yesu makofi. Sema, ee Bwana Yesu, kama ulivyomtendea ndugu yangu, kila kesi kwenye maisha yangu usiku wa leo iwe mwisho. Kesi ya magonjwa, kesi ya umaskini, kesi ya ufukara, kesi ya uzao, leo mwisho kwa jina la nani? Amen.
Ikawa imeenda, yule mama aliandika maelezo kwamba itakapofika tarehe 14 mwezi wa 10 atakuwa ameondoka kwenye hiyo nyumba. Kuna mtu pale mwingine tulimpa kazi ya kumchunguza, akasema hapa wanakuja watu tofauti tofauti, mara tunaona mbuzi wanaingizwa mule ndani, nadhani wanafanya mambo ya kishirikina, kwa sababu yule mama amesema kwamba hakubali hela yake kutapeliwa, yeye ni mjane, amehangaika, anauza mazao, amepata hela, akaamua kununua nyumba ili akae na familia yake, lakini ametapeliwa. Kwa hiyo yeye anachoamua kwamba damu lazima imwagike, ataondoka kwenye nyumba, nyumba isikalike na mtu yoyote. Ndio zindiko ambalo yeye amelifanya katika ile nyumba. Amechinja sio mbuzi, waganga amebadilisha humo ndani. Watu sasa wakamwambia yeye, ukiondoka katika hiyo nyumba hutolipwa, kwa sababu shemeji yangu alichomwambia yeye kwamba mimi ambacho nitakusaidia, nitakupa hela ya madirisha ambayo umeweka, madirisha na milango, umevuta umeme na maji na umesikimu ndani, ndio kitu ambacho mimi kwa ubinadamu wangu nitakulipa. Kwa hiyo piga mahesabu yako afu uniambie. Kwa yule mama akawa anasuasua. Mwisho wa siku polisi walimwita yule mama na kumwambia, hapa wewe mama, hapa umetapeliwa. Huyu mzee tulimuita hapa polisi tukamwambia, mzee wewe ni mtu mzima sana, Yule mzee anaenda kama kwenye 72. Umri huu kukaa jela sio vizuri. Kwa hiyo wewe mzee, sisi tunaomba tu isaidie polisi. Wewe toa tu maelezo yako ulikuwaje. Akasema kusema ukweli, mimi ile nyumba mimi siifahamu, na mimi nimesimama pale kama kimvuli. Mimi kuna mtu ndo aliniweka mbele kwa sababu yeye anafahamika, ingekuwa ni rahisi sana kwake kugundulika. Kwa hiyo mimi nilipewa kama chambo, ile nyumba imeuzwa, lakini mimi kwa kweli nimeambulia hela kidogo sana, kama milioni 1 tu ya kupozwa.
Aha.
Kwa hiyo mimi kwa kweli ninakiri polisi, mimi sio muhusika. Wakasema sasa huyu mama anataka pesa zake.
Simama juu. Simama juu. Kila mtu asimame juu. Ehe.
Kwa hiyo kama anataka hela zake, akasema mimi nitajitahidi yule ambaye amenifanya hivi nimtafute ili tuweze kufanyeje kulipa hela ya huyu mama. Kwa hiyo yule mwenyekiti, yule mjumbe alipewa 400,000.
Ndio.
Akasema, akaambiwa mjumbe hizo 400,000 lazima azitoe, na yule mwingine ambaye mpaka sasa hivi amekimbia pale hayupo, wala namba zake za simu hazipatikani, hajulikani ameenda wapi. Kwa yule mama ameambiwa hivyo, akasema sawa, mimi nitaondoka, lakini sitokubali.
Amen.
Kila aliyekula jasho langu atateseka maisha yake yote. Yoyote aliyekula hela yangu atateseka. Kwa yule mama akamwambia shemeji yangu, mimi ninaondoka kwenye nyumba yako. Ikabidi sasa shemeji yangu amwite tena wakili. Nyumba imerudi imefungwa na yule mama ameondoka.
Piga Yesu makofi. Njoni hapa mbele.